Amina. Bwana awabariki. Jina langu naitwa Crespa Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Na huduma hii inajulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii ambao ulitoka tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuhusiana na Los Angeles, California, ya kwamba itazama. Na kwa nini inazama? Miamba yake ile ya chini imepasuka, hivyo itasababisha kufanya Los Angeles, California kuyumba. Lakini pia siku hiyo hiyo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 Mungu mashuhuri Yesu alitoa unabii wa pili ambao huo unabii ulikuwa unahusu taifa la Marekani, yani taifa la Marekani pamoja na maeneo ya Ulaya, ya kwamba kutatokea na hali mbaya ya hali ya hewa ambayo haikuwahi kurekodiwa wakati wote, kwamba kutakuwa na baridi kali sana, na baada ya baridi kali sana kutakuwa na joto kali sana ambalo halikushuhudiwa wakati wote. Lakini pia unabii ulisema kwamba kutakuwa na mvua kubwa sana baadhi ya maeneo ya Marekani. Lakini pia mwamba mashuhuri Yesu aliendelea kusema kwamba kutatokea na vimbunga vikali sana. Lakini pamoja na hayo yote, mwamba mashuhuri Yesu alisema kwamba kutatokea pia na matetemeko, kama ambavyo unaona California kumetokea tetemeko. Unapaswa kujua tu hiyo ni anwani tu ya unabii huu, ya anwani ya unabii huu ambao mwamba mashuhuri Yesu ameusema. Ikumbuke kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kudhalilisha, ila tuko hapa kwa ajili ya kuzidi kuonya ili watu waweze kutubu dhambi na kurudi kwenye michoro yote ya mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo, na Bwana awabariki. Sasa rejea kwenye hapo chini uweze kuona unabii huu na matokeo ya unabii huu ili uweze kupata anwani maalumu kuelekea hizi siku tulizonazo, na mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Leo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, kutoka kwenye maskani ya mwenyewe ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana asema hivi, naliona natazama nchi ya Marekani, niliona kama hali mbaya ya hewa iliyotokana kama baridi kali sana, na nilipotazama nikaona hiyo hali inatokea tena kwenye mataifa ya Ulaya Magharibi. Hali mbaya ya hali ya hewa, maelezo, baridi kali sana itatokea ambayo haijawahi kurekodiwa. Na baada ya hapo, wakati hewa itakapokuwa inabadilika hali yake, kutatokea na hali ya joto kali sana ambayo halijawahi kurekodiwa kwenye maeneo hayo. Asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika michoro ya kinabii. Hali hii itatokea moja wapo ya siku hizi za karibuni. Hali hii itaikumba Marekani na hali hii itaikumba Ulaya katika anwani mbili ya baridi kali sana na katika joto kali sana. Kwa namna gani mimi sijui, ila itatokea kwa sababu niliona hali hizo melazuraba. Lakini Mungu ananiambia itatokea pia hali ya mvua kubwa kwenye maeneo mengi katika maeneo ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani, melazuraba, na hali ya vimbunga vikali sana ambayo havijawahi kurekodiwa. Niliona natazama uharibifu mkubwa wa majengo, uharibifu mkubwa wa mali na hali ambayo haitaweza yani kwa namna yake haiwezi kumilikiwa, maelezo, haiwezi kuzuiliwa kwa njia yoyote ya kisayansi. Maelezo, niliona vimbunga vya hatari sana vinatembea kwa kasi kubwa vikileta uharibifu mkubwa kwenye maeneo mengi, maelezo. Lakini niliona matetemeko makubwa, maelezo, niliona matetemeko kwenye baadhi ya mataifa hasa kwenye upande wa magharibi mwa dunia. Malazaro, niliona matetemeko makubwa sana yanaenda kutokea kwenye maeneo hayo. Malazaro asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo kutoka kwenye maskani ya mwenyewe ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Hali hii haitaweza kuzuilika. Asema mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzo mambo katika michoro ya kinabii. Bwana wabariki sana. Amina. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya mwenyewe ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana asema hivi, naliona natazama kuonekana kwake kama mtu aliyelala katika Kristo. Kuonekana kwake nilipomtazama nikamgundua katika ufunuo.
Amina.
Alikuwa ni William Marion Branham, yule nabii mashuhuri aliyewahi kutokea katika karne ya 20 katika taifa la Marekani mwaka 1933 mpaka mwaka 1965.
Na nilipomuona nilimuona amelala katika Kristo, lakini nikamuona mtu mmoja jina lake namjua, lakini sitamueleza kwa ndani sana, lakini nilimuona kana kwamba anamshika mkono alafu anamuamsha kutoka kwenye usingizi ule mzito wa kiufunuo. Umeelewa?
Amina.
Na nilipoona hali hiyo, nilimuona kana kwamba yuko katika mji wa Los Angeles, California.
Amina.
Na nilipoona tukio lile alipoamka, na aliona natazama bahari ya magharibi, niliona ukiufunika mji wa Los Angeles, kuonekana kwake na California, nikaona imezama.
Amina.
Imezama. Mwamba mashuhuri Yesu akaniambia, William Marion Branham alitabiri Los Angeles itazama, itazama kama vile ilivyotokea wakati wa Capernaum. Lazaro itazama.
Amina.
Na hakika niliona katika ono la Bwana, niliona miamba ya chini ya mji ule yameunganika na maji ya baharini, nikaona miamba inapasuka inakatika, nikaona ardhi inayumba inafanya inashindwa kukaa mahali pake. Baada ya hapo nikaona poromoko kubwa, alafu ile mji ule Los Angeles California ukazama na ukapotea kwenye ramani ya dunia. Asema mambo mashuhuri Yesu kutoka kwenye maskani ya ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Kwa nini hili linatokea? Kwa sababu Los Angeles ndio mji ambao fashions na mitindo ya dunia imetapakaa kwenye mataifa mengi kutoka kwenye Hollywood. Na hii ilipelekea uharibifu mkubwa wa maadili duniani. Na hii imepelekea kupia tabia na mienendo ya wanawake na wanafashinia kuingia ndani ya makanisa leo, na wachungaji kusema kwamba ni hali ya kawaida, lakini wameshindwa kujua kwamba alikuwa ni ibilisi na wamemkaribisha chumbani kwao wenyewe. Niliona mwamba mashuhuri Yesu akiniambia Los Angeles inazama kama ishara na maonyesho ambayo Yesu anayafanya kwa lugha ya kuonekana katika lugha ya kawaida ambayo kila mtu nyumbani kwake na mahali kokote atakapokuwa ataona tukio hilo kupitia kwenye kiganja chake cha mikono. Na kiganja chake maana yake atatumia simu yake ya mkononi kuona television mkononi kwamba tukio hili litatokea. Na wakati huo vyombo vya habari vya dunia vitatangaza tukio hilo, kuzama kwa mji wa Los Angeles. Sasa moto uliotokea Los Angeles ni anwani tu ya utambulisho, na yale mafuriko yanayoendelea Los Angeles ni anwani tu Balazure ya utambulisho mambo mashuhuri Yesu.
Amen.
Balazure.
Amen.
Lakini Los Angeles sio mafuriko, itazama, itapotea kwenye bahari ya magharibi. Balazure asema mwamba mashuhuri Yesu mfululizo mambo. Na haya ni maonyo dhidi ya watu wote wanaokaa juu ya nchi, wajue haya yanaenda kufanyika. Balazure kuleta ishara ambayo mwamba mashuhuri Yesu anayetano ni maalum kuelekea siku za mwisho. Bwana wabariki. Leo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana wabariki sana.
On Monday, April 14th, 2025, at 10:08 a.m. Pacific Daylight Time. The United States Geological Survey, USGS, reported that the epicenter of the quake was located approximately 2.5 miles south of Julian, a town in San Diego County. The earthquake, which occurred at a depth of about 8 miles, was widely felt across the region, with reports of shaking extending from San Diego north into Los Angeles County and even into parts of northern Mexico. While the magnitude of 5.2 is considered moderate, the earthquake was
In the past 24 hours, California has seen a string of earthquakes. A magnitude 3.5 near Ridgecrest in Kern County, a 2.9 near the Geysers, a 2.7 in Thousand Palms, a 2.5 off the coast of Ferndale, and another 2.5 near Borrego Springs. Individually, these quakes are small, but spread across multiple active fault zones, they indicate increased tectonic movement.
These aren't isolated incidents. They're occurring along key segments of California's seismic system, including areas tied to the San Andreas Fault and related structures. Thousand Palms lies along the southern section of the San Andreas, the very stretch long identified as the likely source of the next major rupture. Ridgecrest sits near the eastern California shear zone, where high activity has been recorded in recent years. These are regions under constant geological stress. We continue covering these events because patterns like this matter. When tremors begin surfacing across known faults in close succession, it often reflects deeper pressure building underground. California has a long history of sudden destructive earthquakes. A cluster of smaller quakes has, in many past cases, preceded more significant events, including those referred to as foreshocks to the big one. This recent movement should not be overlooked.